Wa EATV, karibu sana kwenye huu mjadala. Jina langu ni Samson Charles. Hii leo tutakuwa tukijadili kuhusiana na uwezeshaji wa wabunifu hapa nchini Tanzania. Kuwezesha wabunifu ambao wanapatikana. Kumekuwa na rundo la wabunifu hapa nchini Tanzania, hususan katika maeneo mbalimbali ya kwenye sayansi, kwenye teknolojia na kadhalika. Wabunifu hawa kumekuwa na maswali mengi sana, mara baada ya hapa huwa wanaelekea wapi? Ndani ya studio hapa nipo na Mary Kigosi ambaye ni afisa uhusiano kutoka Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, yani COSTECH. Bila kusahau nitakuwa na Joseph Everest Manirakiza ambaye ni meneja mradi unaoitwa Funguo. Mradi huu unasimamiwa na UNDP hapa Tanzania. Lakini moja kwa moja kutoka Dodoma kwa njia ya mtandao nitakuwa na Masoud Kipanya. Huyu ni mbunifu ambaye kama unakumbuka siku za hivi karibuni amekuwa kitrendi sana kutokana na ubunifu alioufanya. Nikiwalika sana, karibuni sana nyote.
Asante sana.
Na ndugu yangu Masudi, karibu sana ukiwa hapo mkoani Dodoma.
Asante sana, nashukuru.
Na nikianza na wewe moja kwa moja kwa kutujuza tu, umejifunza nini kama mbunifu mpya? Labda ulishabuni huko nyuma, lakini tuseme sio mbunifu wa kwanza. Umejifunza nini mara baada ya kubuni kile ulichokibuni katika nyanja ya uwezeshaji mpaka muda huu tunaozungumza na wewe?
Uzuri ni unajua, kwa sababu ya uzoefu wa kufanya kazi kwenye media na kuwa Masoud Kipanya kwa muda mrefu, ni kuna vitu nilikuwa nimeshavijua kuanzia mwanzoni. Kwa mfano, kitu ambacho cha kwanza nilikijua ni hicho ambacho ulikuwa wakati unazungumza hapo, ulikuwa unasema watu wanabuni alafu wanakwenda wapi. Kwa hiyo wakati mimi naanza kutengeneza gari mwaka 2019, tunaanza kurekebisha workshop kabla tujaanza kutengeneza 2020, nilisema kabisa sitaki kuishia kwenye prototype, sitaki kuishia kwenye bidhaa ya mfano, nataka tuende sokoni moja kwa moja. Lakini baada ya kupita taratibu zote ambazo mamlaka inakutaka uzipite, kwa sababu kumbuka hiki ni chombo kinachoingia barabarani, kwa swala la usalama na nini. Kwa hiyo nilisema kwamba nataka hichi chombo kiende barabarani. Nilikuwa najua kuhusu misaada ambayo unaweza ukaipata hapa na pale, lakini najua sio rahisi. Kwanza ni kupata, ukishasaidiwa unaingia katika utaratibu wa kufanya mass production, lakini plani ya pili ni kuhakikisha kwamba kwenda kwa njaa njaa kimaskini maskini kwa kutengeneza gari moja moja, kwa sababu unaweza ukadhani umetimiza vigezo vyote vya kuwa funded, lakini kumbe ukakuta bado kuna vigezo labda hujavitimiza. Kwa hiyo nimejifunza kwamba huu ni mchakato ambao wakati mwingine unachukua muda mrefu sana, especially kama fedha iko kwenye mikono ya watu wengine. Kwa hiyo dawa yake ni nini? Usisubiri mpaka upewe fedha, ni kwamba usiache, wanasema to keep the fire burning, yani usiache kuendelea na mchakato kama ambavyo mimi sasa hivi nafanya.
Asante sana Masudi kutoka hapo mkoani Dodoma. Nije kwa dada Mary Kigosi, afisa uhusiano kutoka Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Tukimsikia mbunifu Masudi, tafsiri yake ni kwamba unaweza ukatuambia nini? Kuna safari ndefu kwa wabunifu wetu hapa nyumbani Tanzania, ama mambo ni marahisi namna hiyo?
Tukichukulia mfano wa Masoud Kipanya, kulingana labda na umaarufu wake, mtu unaweza ukaona kwamba ubunifu ni safari isiyo ndefu sana. Lakini kwa wabunifu, safari sio ndefu sana, ila inakuwa ndefu kwa namna ipi? Ni kutokana na kwamba mbunifu anakuwa na bunifu ya kwake, lakini sasa anakuwa haelewi ni wapi anapaswa hasa kufika ili aweze kusaidiwa kuhusiana na bunifu yake. Yeah.
Okay, kwa hiyo tuna tatizo la kutoelewa kwa labda baadhi ya wabunifu ama karibia wote.
Yes. Yes.
Okay. Unaweza ukatuambia hali ya uwezeshwaji wa ubunifu hapa nyumbani mpaka muda huu tunaozungumza ipoje?
Of course kwa hali ya uwezeshaji kwa wabunifu ni ipo kwa kiasi sio kikubwa sana wala sio kidogo sana, iko katikati. Na kwa sisi Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, kama kitovu sasa cha uendelezaji masuala ya ubunifu na pamoja na sayansi na teknolojia, tumekuwa tukiwawezesha wabunifu kwa namna tofauti tofauti. Mfano kwa mwaka 2019 tulianza wizara kupitia sasa Wizara ya Elimu kwa kushirikiana na COSTECH, tulikuwa tunaandaa mashindano ya Ya kitaifa ya ubunifu ambayo yanaitwa Makisatu. Kwa hiyo tulikuwa tunawapata wabunifu kwa njia hiyo, na tunawapataje sasa? Huwa tunatoa call ambayo wanakuwa kama application, watu wanaomba kwa yule ambaye anakuwa na bunifu yake, anaomba, then tunakuja kuchuja sasa ile kuwachuja sasa hao wabunifu, na tunawaweka katika kategori kama 7. Tunaanzia shule ya msingi, sekondari, vyuo vikuu, taasisi za utafiti na maendeleo, lakini pia tuna vyuo vya ufundi stadi VETA na sekta isiyo rasmi. Kwa hiyo tunakuwa tunawatenganisha tofauti, na tunavyowashindanisha wanavyoomba pale kwa shule ya msingi wanaomba wao kama wao, sekondari hivyo hivyo, katika kila nini tunaita yes. Kwa hiyo sasa tukishawaweka hapo application wakishaomba, kwa hiyo kunakuwa kuna tunapitia sasa zile applications.
Okay.
Tunakuja tunawachuja mpaka wanabaki 10 katika kila category. Umeona? Wakibaki hao 10 sasa katika category 7, ina maana tunawapata washindi 70 au ndo tunaondoka nao. Mashindano ya Makisatu yamekuwa yakifanyika Dodoma.
Naam.
Na even sasa hivi pia yataenda kufanyika huko. Kwa hiyo huwa tunawapata kwa design hiyo, lakini kwa COSTECH pia huwa tuna fursa tofauti tofauti. Kabla ya hapo pia tulikuwa tunafanya kazi pia na watu wa HDIF ambaye ni Manira Kiza, alikuwa before na sasa hivi yuko na mradi wa Funguo. Lakini pia tuna fursa tofauti tofauti, donors kutoka nje. Kwa hiyo huwa tunawapata kwa design hiyo. Kwa hiyo tukipata tukiwa tuna hizo fursa huwa tunatangaza, then wanakuwa wanakuja kuomba. Lakini pia pale COSTECH tuna ukumbi mama wa bunifu unaitwa Bun Hub.
Okay.
Huo nao pia huwa tunawalea vijana toka akiwa ana idea mpaka kufikia kubiasharisha ile bunifu yake. Lakini pia tuna atamizi DTBI. Kwa hiyo wale wanavotoka kutoka akiwa na idea, then akifikia ubiasharishaji, then tunawapa space ambao huo atamizi inaitwa DTBI iko pale pale COSTECH. Kwa hiyo tunawapa space pale, wanakuwa wanaendeleza hizo ubunifu zao, lakini pia tunawafundisha namna ya kukuza na kupata masoko katika jamii. Kwa hiyo
Asante afisa uhusiano Mary Kigose. Meneja mradi Joseph Everest, mradi Funguo. Tunaweza tukasema ya kwamba kwa mradi wa Funguo ujao ndani ya wiki 2-3 zijazo, tafsiri yake kuna jambo ambalo mmeliona ya kwamba linaweza likasaidia kupush na kuwaibua by the way wabunifu wetu, kwa sababu kuna wabunifu bado hawajaibuliwa.
Yeah, asante sana Samson. Nadhani Funguo kama ilivyo jina ni kwa ajili ya kufungua fursa kwa ajili ya wabunifu, lakini hata wale ambao wana support wabunifu. Funguo sio kwamba ni mradi tayari upo, ulizinduliwa mwaka jana katika kipindi cha wiki ya ubunifu, kama sasa hivi tunakoelekea kwenye wiki ya ubunifu wiki ijayo, na tumekuwa zaidi tunafanya engagement na wadau mbalimbali, na zaidi unachoangalia mradi ni kuna maeneo matatu. Kuna eneo la uwezeshaji kifedha ambazo kila mtu analia kwamba hakuna access ya finance kwa startups na hizi biashara ndogo ndogo zinazoanza. Kwa nasema labda tuangalie kwanza kuanzisha mfuko ambao unaweza kutoa tunachokiita catalytic funding, yani kama ya kuchagiza ili waweze kuwa attractive kwa investors wengine. Hilo ni moja. Lakini ili bunifu ziweze kukua na kustawi zinahitaji tunachokiita support system. Yaani kwamba tuna hizo innovation hubs, kuna accelerators, kuna atamizi hizi zinawezaje kufanyaje kazi kwa ufanisi ili tuweze kupata biashara ambazo zinatoka humo kwa wingi. Kwa hiyo tunataka kuangalia katika hilo eneo tufanye kazi na wadau kwa ajili ya kulifanya liweze kufanya kazi. Lakini ambao ni more important, ambao nafikiri Masoud labda ataligusia, ni katika mazingira wezeshi kwa ajili ya bunifu.
Okay.
Hapo sasa naingia kila mtu, wanaingia wenye fedha, wanaingia watunga sera, wanaingia yani kila mtu, hata media mnaingia humo. Kwa mnasaidiaje, mnatengenezaje mazingira kwa ajili ya kuweza kuwa na wabunifu wengi ambao hawaishii tu kubuni, lakini wanaenda mpaka sokoni.
Naam. Asante sana. Masoud, unaweza ukawa kutoka ulipotoka mpaka sasa hivi, unaweza labda ukawa pia una swali hapa kwa uzoefu wako, kwa kazi yako, lakini kwa ubunifu kutoka COSTECH ambao tunao hapa, ukiwa hapo mkoani Dodoma.
Of course mimi nawapongeza kwa mfano COSTECH kwa sababu bahati mbaya, unajua taarifa nyingi huwa hatuzipati, lakini nilipata nafasi ya kukaa na mkurugenzi mtendaji wa COSTECH. Yaani hadithi aliyokuwa ananipa ya kiasi cha fedha ambacho wamekuwa wakikitoa, nilishangaa.
Na nikasema kwamba nikiwa kama mtu ambaye niko kwenye vyombo vya habari, kuna kazi kubwa sana ya kina Mary tuwape platforms kama unavyofanya Samson hapo, kuwafanya COSTECH watu wajue wanafanya nini. Wamekuwa wakitoa sana support, lakini bahati mbaya sasa wakati mwingine unaiangalia COSTECH na ifananisha na wanachofanya COSTECH na ikifananisha na ile 10% ya fedha ambazo ziko kwenye halmashauri ambazo huwa zinatolewa kama mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, zile 442%.
Naam.
Unakuta nia ya halmashauri ni nzuri, ndio maana natoa mfano, unakuta nia ya COSTECH ni nzuri, lakini sasa hawa wanaokuwa supported ndio unakuta wakati mwingine, kwa sababu mtu anaweza akawa funded milioni 10, milioni 90, nimesikia hizo fedha ambazo zinatolewa. Sasa nini kinatokea baada ya hapo? Kwa sababu wako ambao kutokana na maisha yetu, ugumu wa maisha, unakuta ile fund mtu anaitumia kwa matumizi yake binafsi. Umeelewa?
Naam.
Kwa sababu unakuta huyo mtu kwanza mwenyewe ana shida. Umeona? Kwa hiyo unakuta akiipata ile fedha, matatizo ambayo yamemzunguka, by the time anakuja kushtuka, fedha imekwisha. Kwa hiyo labda swali langu kwa Mary ni kwamba pale COSTECH kuna kitengo cha monitoring and evaluation ili huyu mtu tunayekwenda kumpa fedha tuweze maanake najua wanaohitaji fedha wako wengi. La sisi kama nchi labda hatuna fedha nyingi za kuwapa. Wako watu 10. Kwa nini tumpe A badala ya kumpa B, C na D na yule kule? Kwa hiyo nafikiri kuna kazi, kuna haja kubwa ya kuwa na kitengo ambacho kitakuwa kinazipitia hizi projects, hizi bunifu na kusema kwamba bana, tukianza kumpa A anaweza akasababisha mazingira ambayo B unaweza ukaja ukapata. Inawezekana A tukimpa akinunua vifaa, wewe B na C na D mtatumia workshop ya A kuweza kukuza kitu ambacho mnakifanya. Kwa hiyo kama kitengo cha monitoring and evaluation kipo COSTECH, nadhani kitiliwe nguvu kiasi kwamba tunatamani hizi fedha zikitoka zisipotee.
Naam, afisa uhusiano Mary Kigosi kuhusiana na swala hilo.
Kuhusiana na kitengo cha monitoring and evaluation pale COSTECH kipo na tumekuwa tukiwafuatilia. Sema sasa unakuta kuna baadhi ya wabunifu kwa unakuta anaweza akawa amepewa hizo pesa kama Masudi alivyoongea, lakini sasa mwisho wa siku tunakuwa tunataka labda zile ripoti, unakuta kunakuwa pia kuna yani hatimizi kama kile tulichokuwa tunakitarajia sisi COSTECH. Lakini kwa hivyo alichokiongea Masudi, nadhani na sisi tunalichukua kama COSTECH, tunaenda sasa kuikazia ili tuone tunafanyaje ili wabunifu wote wale ambao wanakuwa supported na serikali kupitia COSTECH basi wawe wanafika mwisho, wasiishie katikati. Though kuna wengine ambao ni waelewa wamefika pia.
Hapo hapo tuna mifano ya wabunifu wangapi au mbunifu gani ambao unaweza kusema kwa kweli huyu kupitia COSTECH unaweza kusema hey, say mnamuona fulani.
Ndio. Sawa, kwa upande wa wabunifu wao tunao na labda tu kwa mfano tu kidogo Magila Tech pia naye ni zao la COSTECH ambaye sasa yeye sasa hivi ni tayari ameshavuka mpaka mipaka. Ana ofisi hapa Dar es Salaam, ana ofisi Dubai, lakini pia anahudumia pia DR Congo.
Okay.
Yeah.
Joseph Everest, kuna haja kubwa ya kuanzisha mifuko ya kuwasaidia wabunifu.
Nadhani hiyo haja ipo, na uzuri ni kwamba nadhani serikali imeshaliona kwamba tayari kuna mfuko ndani ya COSTECH ambao unaitwa National Fund for Advanced Science and Technology Innovation, ambao ndio huyo labda Masuda nani mkurugenzi alikuwa anazungumza kwa ametoa baadhi ya misaada, lakini sio tu COSTECH. Na kitu ambacho wadau wamekuwa na pigia chapuo ni kwamba kuna mifuko mingi sana ndani ya serikali, mingi mnasema about nani mifuko 42, na yote mingi inalenga kuwawezesha vijana. Wenyewe wanasema pengine mingine haifanyi kazi kwa ufanisi kivile. Kama tungeweza kuwa na michache ambayo iko well structured na kukawa na moja ambao unaangalia zaidi innovation na startups kwa ajili ya kujenga biashara, kwa sababu mfuko ambao uko COSTECH unaangalia vitu vingi, unaangalia research, lakini vile una support innovation ambao pengine ni vitu vingi kufanya kwa nani, kwa mfuko mmoja. Ndio maana hata wadau wengine wa maendeleo wanaingia kama UNDP kwa ajili ya kuanzisha, kwa ajili ya kucomplement kazi ambazo inaifanya serikali.
Naam, ni wageni wangu hawa Joseph Everest ametoka kuzungumza hapa, lakini hali kadhalika nakumbusha nipo na afisa uhusiano kutoka COSTECH Mary Kigosi, na kule mjini Dodoma tupo na Masoud Kipanya, huyu ni mbunifu. Tutarejea muda mchache ujao.
Karibu tena mtazamaji wa EATV ndani ya huu mjadala. Bado uko nami Samson Charles, na tunachoangazia leo ni uwezeshaji wa bunifu hapa nyumbani Tanzania. Swala la uwezeshaji limekaa vipi? Karibia kila mtu akijitahidi anaweza akawa mbunifu. Nimekufahamisha wageni wangu ni Masoud Kipanya akiwa kule mkoani Dodoma, na niko na afisa uhusiano kutoka COSTECH Mary Kigosi, bila kusahau Joseph Everest ambaye ni meneja mradi wa Funguo kutoka UNDP Tanzania. Nije kwako Masoud Kipanya hapo mkoani Dodoma. Kwa namna ambavyo umebuni mpaka sasa hivi, unaweza ukaniambia tulitakiwa tuwe wapi kama nchi, kama masuala ya uwezeshaji yako vizuri? Wengine wanapewa fedha kama unavyosema hivyo, kuna changamoto wanatumia kwenye matumizi mengine.
Unanichokoza Samson, hilo eneo mimi huwa napata hasira sana. Unajua mimi ni muumini wa Pan-Africanism. Nimekuwa nikipiga sana kelele kuhusu Afrika kujitegemea, kwa sababu najua faida za kujitegemea na najua hasara za kuto kujitegemea. Unajua sisi tunapata tabu leo kwa kiasi kikubwa kwa sababu hela nyingi sisi tunapeleka nje. Samu, ukiziona bodaboda, ukiziona bajaji, ukiyaona magari, hizi ni fedha tunazozitajirisha hizi nchi ambazo zinafanya hivi vitu brother. Yaani sisi tunaneemesha viwanda vilivyoko Vietnam, viwanda vilivyoko India, viwanda vilivyoko China, Japan na kwingineko. Lakini pia usisahau Afrika imekuwa kama dumping site ya kupokea magari yaliyokwisha tumika. Sisi truck ambayo tumeitengeneza kama KP Motors, mfano wake ni hizi Kirikuu ambazo mwaka wake wa kutengeneza ni mwaka 95, 93. Yaani gari ina miaka 30 inatembea barabarani. Sasa kwa hiyo kwa namna ambavyo mimi naamini kwamba wanachokifanya wale ni kitu chepesi, hakuna kisichowezekana. Na nyinyi Samson, najua Mary kwa sababu wako COSTECH na Joseph, najua ni mashuhuda, pengine wewe hujaona sana, lakini kuna Watanzania wana uwezo mkubwa sana. Ukipata nafasi, hebu tembelea kwenye haya maonyesho. Hivi Mary, nimeona kuna maonyesho yanayoendelea JNICC, eh?
Ndio.
Naam.
Alafu kuna ambayo tunakwenda kufanya Dodoma, ambayo mimi pia nakwenda kushiriki.
Tunakwenda kufanya Dodoma ambapo ndo itakuwa kilele. Yes.
Hebu ukipata nafasi Samson, nenda katazame uwezo ambao wa Afrika wanao, utashangaa.
Asante Kipanya. Hapo hapo niambie jambo moja ambalo tuwe nalo aware kidogo. Kuna changamoto ambazo umepitia wakati unafanya ubunifu wako wa gari ambazo unaweza kusema du, sasa kama mimi ni hizi, au wabunifu wengine ambao labda uwezo ama vitu fulani fulani, labda umaarufu na nini hawana, ambazo unaweza ukazileta hapa, Mary na Joseph wakazisikiliza wakasema kwa kweli hapa ni eneo la kukazia ili kuwawezesha ubunifu hapa nchini.
Unajua kwenye hizi kazi, kwa mfano mimi kwa miaka miwili nilijichimbia chini kimya kimya. Watu ambao nafanya nao kazi kwenye media hawajui nafanya nini. Nakumbuka kuna siku moja nilimuibia siri kidogo Joseph, lakini pia sikumpa kwa undani. Sasa wakati unafanya huu mchakato, kumbuka kuna wakati unaingiza fedha, kwa sababu huku kwenye project kama hii unaingiza fedha, unahitaji fedha ambayo wewe unaingiza, ambapo wabunifu wengi hawana, wanahitaji support kuanzia pale mwanzo. Mimi ukipiga hesabu nimetumia karibu milioni 100. Unajua nikisema ni hesabu mpaka simu nilizokuwa napiga, mafuta nilikuwa natumia kwenda kwenye workshop yangu, inafika milioni 100 kwa muda wote huo. Kitu ambacho kwa mbunifu wa kawaida ukimpa milioni 10 ameshapanda. Sasa mimi nimetumia 100. Sasa wakati unafanya hivi vitu, kumbuka maisha ya kawaida lazima yaendelee. Yaani kama una watoto lazima waende shule, kama una mmezoea kula kuku nyumbani lazima kuku waendelee kuwepo na kila kitu. Kwa hiyo kinachosumbua mara nyingi wakati wa utekelezaji wa hizi bunifu ni kukaa kwenye scope. Scope ni ule wigo uliouamua kuanzia mwanzoni kwamba mimi natengeneza gari. Hapa katikati zitakuja vitu kwenye workshop yako, vitakuja vikazi kazi, unajua, ambavyo watu wengi vinawapoteza. Atakuja mtu umchomelee sijui kitu gani, anakutoa kwenye reli. Sasa ili uweze kukaa kwenye scope lazima uwe na nguvu ya kiuchumi, ambapo wabunifu wengi sana, asilimia karibu 90-95 hawawezi. Kwa hiyo unakuta anakwenda alafu hata ile ndoto kila ukiiota unasema hiki ninachokifanya kitaeleweka kweli? Mimi natengeneza helicopter, watanielewa kweli hawa watu? Sasa inatakiwa uwe mtu uwe na ubishi wa kiwango cha lami ili uweze kukomaa, na matokeo yake ndio unakuja unakuta kama hayo, unapokuja kuintroduce bidhaa watu wanajielewa na inakuwa ni rahisi kwenda kupanda. Kwa hiyo moja kati ya changamoto ni kuweza kukaa kwenye scope ya kitu ambacho umepania kukitengeneza.
Asante sana Masoud.
Meneja ya mradi Funguo Bwana Joseph Everest, unajifunza nini ukisikia changamoto kama hizi kwa nyinyi wawezeshaji?
Yeah. Nadhani sio changamoto mpya, ni kwamba kama ulivyosema Masoud, nafikia bahati kwa sababu anajulikana, watu wameweza kumuona na sio kila mtu alikuwa anajua anachokifanya, na amefanya makusudi hivyo ili watu waone kitu ambacho kimeshakamilika. Lakini kuwa na watu kama Masoud inasaidia sana, kwa sababu nadhani mwanzoni kabla hatujaanza alikuwa anazungumzia jinsi sasa hivi TBS wameamua kutumia international standards kwa ajili ya kucertify gari lake. Ni kitu ambacho walikuwa hawana. Kwa hiyo inahitaji uthubutu wa mtu mmoja kwa ajili ya kubadilisha system nzima ambacho amekiweza kusaidia katika hiyo.
Yes.
Hiyo ni kitu kimoja. Pili, tunajifunza kwamba ni kitu ambacho pengine kwenye space yetu tunajua kwamba Waswahili wanasema kwamba inachukua kijiji kizima kulea mtoto na inachukua a whole ecosystem kwa ajili ya kulea ubunifu. Yaani huwezi kusema kwamba kuna COSTECH pale. Yaani sio kile kitu ambacho kinaishia COSTECH, kuna TBS, kuna TRA, kuna huyu, kuna sheria nyingine, kuna BRELA, yaani vitu vingi, na
BRELA.
Naam.
hizo system yenyewe zisipoweza kufanya kazi kwa pamoja, kuna banks, kuna wadau wa maendeleo, zisipoweza kufanya kazi kwa pamoja, kidogo itaendelea kuwa changamoto. Na ndio hicho kitu ambacho nataka kuchangia, at least tuone kwamba wadau wengi wanafanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya kukuza ubunifu wa Tanzania.
Okay.
Kama alivyosema Makusudi, nadhani fursa ziko nyingi sana kwa Tanzania.
Okay. Asante sana Joseph. Asante sana Masoud Kipanya. Sasa ninaomba utumie dakika moja kuzungumza jambo ambalo sasa ni matunda kwa taifa. Kwa kweli tunahitaji kama ni magari kutoka hapa nyumbani kwetu Tanzania, tunahitaji vyetu vya kikwetu kwetu sisi hapa. Unaweza ukazungumza nini tukilenga miaka 5 ijayo? Tunataka labda magari ya Masoud Kipanya hata ambayo yuko barabara, tunataka bunifu mbalimbali. Miaka 5 ijayo kuna nini ambacho sasa kinaweza kikawa ni kinachachusha maendeleo katika sekta ya ubunifu?
Kwanza mimi nimeshaanza kutumika kama mfano, yani nimewanyanyua watu wengi bila ya mimi kujua. Yani kitendo cha mimi kufika hapa nilipo, kuna watu wengi walikuwa wanataka kukata tamaa, wananipigia sana simu na wengine hawanifikii mimi, lakini wameanza kunyanyuka, wanakwenda. Lakini hiyo inafanyika bila mimi kujua. Lakini cha pili, nataka mimi niendelee kuwa kama ambassador wa kuweza kusaidiana na kina COSTECH, kina Joseph, kina watu, kina Funguo na watu wengine kuweza kuhamasisha. Niko tayari kutumika kwa maana ya kupita sehemu mbalimbali za Tanzania kusaidia kwa sababu ya fikra ambazo ninazo, kuwafanya watu wanyanyuke, kwa sababu hasira yangu mimi ni kuona tuna vitu vyetu na tunaweza, tuna uwezo mkubwa sana. Sawa, unajua fedha si dawa ya kila tatizo, by the way.
Asante sana. Asante sana Masoud Kipanya kutoka hapo Dodoma. Nije kwako Mary Kigosi, juu ya solution na katika kuhakikisha kwamba mpaka miaka 5 tuseme ijayo tuna matunda fulani tunayoona ndani ya nchi, lakini hapo hapo nitaomba uingizie mnawafikiaje wale wabunifu ambao wanapatikana chini kabisa kule vijijini? Kuna watu wanabuni kule chini.
Okay, labda mimi kwanza kabisa nianze na hilo namna tunavyowafikia wabunifu mpaka wa chini. Kwanza kabisa tunawafikia kwa haya mashindano ya Makisatu, lakini pia tunafanya kazi na hizi halmashauri ambapo pia tuna kama nilivyokuambia mwanzo, pia tuna ukumbi mama wabunifu ambao tunao kwa huku COSTECH, lakini sasa kupitia ule ukumbi mama huwa tunafanya kazi sasa na kwenye hizi halmashauri kuweza kufungua hizi kumbi za bunifu kwa upande huko kwenye hizi halmashauri, ili kunapokuwa na hao wabunifu ambao wako kule interior waweze kufika pale na kuweza kusaidiwa na kufikishwa sehemu sahihi. Lakini pia ni waombe wabunifu, anapokuwa na bunifu yake, yani wasipende kusikiliza, yani atafute sehemu sahihi ambayo anaona kabisa mimi nikipeleka bunifu yangu hapa nitasaidiwa. Lakini pia niongezee kama alivyosema Manirakiza, tuna wiki ya ubunifu sasa hivi ni kuelekea wiki ya ubunifu ambayo itafanyika Dodoma. Wakaribie basi, au kama watashindwa kufika basi tuangalie namna wanaweza kushiriki kwa namna gani ili waweze kufikisha hizo bunifu zao. Lakini pia ni waombe pia wabunifu, sisi Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia tupo, tunapatikana katika tuna website, tuna hizi social media ambazo wanaweza wakaingia huko tukaweza kuwasiliana na kujua nini COSTECH inafanya. Lakini pia sasa niombe pia kati yetu sisi taasisi zinazoshughulika na masuala ya ubunifu, haijalishi ni kwa serikali, haijalishi ni private, umeona, na pamoja na sasa vyombo vya habari na wale wabunifu, tuone namna gani tunaweza tukafanya kazi pamoja ili hao wabunifu sasa Tuwakutanishe pamoja na tukizingatia kwamba ubunifu ni ajira tu kubwa.
Nakushukuru sana Mary Kigosi, afisa uhusiano kutoka Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Asante sana. Vile vile asante sana Joseph Evaristi Manirikiza, meneja mradi Funguo UNDP Tanzania.
Asante.
Nikushukuru sana vile vile Masoud Kipanya kutoka hapo mkoani Dodoma kwa muda wako. Asante sana ndugu yangu. Asante sana.
Thank you, asante.
Na mimi ni Samson Charles. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini ambavyo vinaendelea hapa East Africa Television.